Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Habari ya asubuhi, naitwa Dr. Olivia. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe juu ya uaminifu wa Mungu kwetu sisi. Ndiyo somo langu, nitaeleza kwa kifupi. Je, Mungu amekuwa mwaminifu kwako, kwangu? Uliwahi kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yako? Mungu ni mwaminifu kwetu. Na kwa sababu ni mwaminifu kwetu, Yesu anataka sisi tumfuate yeye, tumuulize kila swali yeye na tuwategemee watu, lakini tujue ya kwamba amekuwa mwaminifu kwetu. Tunathibitisha Mungu amekuwa mwaminifu kwetu kwa mambo yafuatayo. Cha kwanza, Mungu ametupa afya njema. Cha pili, Mungu ametupatia chakula. Mwaka mzima ni miezi 6 imepita sasa, unakula, unavaa, unatembea, unaishi, una afya njema. Cha tatu, Mungu ametupatia hewa yake tunavuta. Mungu ametupatia amani yake. Kuna nchi nyingi ziko kwenye vurugu nyingi, na wewe mwenyewe umeona, wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki, lakini Mungu amenipa mimi na wewe amani. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mwaminifu kwetu kwa kutupa amani. Mungu ametupa watu. Nina uhakika wewe unayetazama kipindi hiki, Mungu ametuma watu tofauti tofauti katika maisha yako tangu ulipozaliwa mpaka sasa. Kuna wengine amewatumia walimu, kuna wengine amewatumia madaktari wakawaponya, kuna wengine mmetumia watumishi wa Mungu kama ambavyo nimetumwa na Mungu kwenye studio hizi asubuhi ya leo kutamka neno la baraka kwako. Nataka nikuonyeshe uaminifu wa Mungu kwetu. Mungu ametupatia ulinzi. Na kama Mungu ametupatia vitu vyote hivi, sisi lazima tumfuate. Nasoma andiko kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya kwanza na ule mstari wa 17. Nikuonyeshe uaminifu wa Mungu kwetu, na mimi na wewe tunatakiwa tufanye nini ili Mungu aweze kuzidi kutenda katika maisha yetu. Nakutana na habari ya Yesu, anasema mstari wa 17, Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 17, nitasoma kwa jina la Yesu. Yesu akawaambia, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakazishika nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo na Zebedayo na nduguye walikuwa chomboni wakitengeneza nyavu zao. Akawaita, wakamuacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo na watu wa mshahara wakaenda wakamfuata. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, kwangu na kwako. Anataka tumfuate. Anataka kuna vitu tuviache, ikiwemo tabia fulani tuiache ili atusaidie. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu na sisi tunatakiwa kutenda anavyotaka. Ukisoma Yohana 13 mstari wa 15. Na kwa kuwa yeye amekuwa mwaminifu kwetu, mimi na wewe lazima tuwe kielelezo kwa ulimwengu. Anawakuta hawa watu wanafanya shughuli fulani, anawaamuru waiache ile shughuli wamfuate yeye. Na tunaona baada ya wao kuacha walichokuwa wanakifanya, walipokea maongezeko. Unapokubali Kuelewa na kukumbuka ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwako, utakubali kuacha vitu ambavyo vitamkasirisha yeye: hasira, chuki, tabia mbaya, wivu, dhambi. Utakaa ukimfuata ili akubariki. Tunda la Roho. Mungu ameachilia tunda la Roho kwetu. Ukisoma Wagalatia 5:22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Je, una utu wema? We ni mwema kwa watu? Je, unawapenda watu? Ukijua Mungu alikupenda wewe, utawapenda watu, utawavumilia watu, utawathamini wengine. Mungu anafanya kazi na watu. Anataka kusaidia hapo kwenye kampuni ulioko, lakini utambue ya kwamba lazima ukubali kuacha muda wako, kuacha mali zako kwa ajili ya utukufu wake ili afanye jambo. Yesu anawaambia mkinifuata nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wewe unayenitazama una vipawa, una karama, kuna vitu vingi Mungu ameweka ndani yako, si tu kwa ajili yako, pia ni kwa ajili ya wengine. Acha vitu fulani fulani unavyovifanya ambavyo havileti baraka, havileti tija, ikiwemo kupoteza muda. Mungu hataki wewe upoteze muda. Mungu anataka wewe utunze siri. Yeye amekuwa ni Mungu mwaminifu kwetu kwa siri, kwa vitu vingi akitufunulia hata kupitia ndoto. Kubali kuombea wengine, kubali kukomboa wakati. Kwa kila jambo kuna wakati na majira yake. Hawa watu walivua, walifanya hiyo kazi muda mrefu, hawakupata chochote, lakini walipoamua kuacha wakamfuata Yesu, walipata baraka, walivuna nyavu zao, walipokea kile ambacho walikuwa wanakitaka. Kuna kitu Mungu anataka kufanya wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo. Acha kutegemea akili yako kwa ajili ya kutafuta msaada. Acha kutegemea watu. Ahadi za Mungu kwetu ni kubwa kama tutatambua ya kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Mithali 3:5 inasema ya kwamba umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako. Unategemea mno akili yako kutafuta fedha, kutafuta vitu, kutatua matatizo ulionayo. Acha Yesu aingilie kati akusaidie. Ishi kweli ya Mungu. Ukijua Mungu ni mwaminifu kwako, utaishi kweli. Mathayo 22:16. Mungu anataka tumwamini kwa sababu yeye anatuamini. Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, ujumbe wangu kwako ni kwamba acha Mungu aingilie kati tatizo lako kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Yesu aliendelea, alitembea katika nguvu isiyokuwa ya kawaida, utimilifu. Alikuwa ni Mungu na ana nguvu hata sasa ya kuweza kukusaidia wewe. Uwe mwaminifu kwenye kazi unayoifanya, uwe mwaminifu kwenye ofisi ambayo umekabidhiwa, uwe mwaminifu kwenye huduma ambayo Mungu amekupa kwayo. Usifanye kinyume na ambavyo Mungu anataka, na ataendelea kuwa mwaminifu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wakazishika nyavu zao wakamfuata. Ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo, kama umekuwa ukigeukia waganga wa kienyeji na kutegemea akili zako, anza kumfuata Yesu, anza kumfuata Mungu, utaziona baraka. Na nina uhakika nimesema na moyo wako, nimesema na wewe asubuhi ya leo. Waliziacha nyavu zao, Yesu akawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mungu anataka kukusaidia ufanyike msaada kwenye familia yako, kwenye ofisi yako, lakini lazima ukubali kuacha vitu ambavyo vinamkasirisha yeye na vinawakasirisha watu. Hebu Mungu akuokoe na hasira, hebu Mungu akupe kiasi, hebu Mungu akupe afya njema, hebu Mungu akupe neema ya kumjua yeye. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Nami natamka amani katika moyo wako, katika kazi yako, katika maisha yako, uwe mzima. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678-429429 na 0692-370805. Utahudumiwa kwa saa 24.